EMMTV, God with us.
Mimi Mungu amenitendea miujiza wa ajabu sana.
God has done miracle to me.
Kwa kweli ilikuwa majuzi nilikuwa nimekaa tu nikapata roho ya kufedheheka.
It was just, I feel like,
Nikaanza kumuuliza Roho Mtakatifu, hii fedheha inatoka wapi?
where does this discomfort come from?
Nikaanza kusearch watoto wangu.
Nikaanza kutafuta watoto wangu.
Nikamwambia Mungu, kama ni mtoto wangu wa kwanza nijue.
If it's my firstborn, if it's my second born, I just stuck at the third child.
Mungu, kama ni mtoto wangu wa pili nijue. Nikagotea pale kwa mtoto wa pili. Nikamwambia Mungu, saizi atakuwa na tatizo gani?
What is the problem?
Najiconnect na nguvu ya madhabahu.
I connect the power in the altar.
Neema iliyoko juu ya babangu Emmanuel Malisa ikamguse huyu mtoto.
The grace upon my father, Apostle Malisa, let touch my son.
Lakini Roho Mtakatifu akanikumbusha kwamba huyu mtoto huwa ana matatizo ya mgongo.
But the Holy Spirit reminded me, this child of mine has the back pain.
Aliambiwa pingili za mgongo zimepishana.
Back.
Yes.
Basi nikatoka pale nikaingia kwenye mtandao.
I enter into the internet.
Yes.
Nikakuta muda huo ndo babu yangu wa kiroho anapokelewa.
I found that was the time the prophet was welcomed.
Ndio.
Nilivyokuwa nafuatilia ile video,
And I was watching that video.
Ndio.
nikaanza kuimba ule wimbo usinipite Mwokozi.
I start to sing the Do Not Pass Me By, Lord.
Nikawa namwambia Mungu, naomba usinipite.
I tell the Lord, do not pass me by.
Baada ya hapo muda hata sijamalizia vizuri ile video,
After some few time, I didn't finish the video.
ikapigwa simu kutoka kwa ndugu yangu mmoja kwenye mji wangu mwingine kwamba analima kwenye ile eneo,
I was called from one of my relatives from far that is digging a place.
amepiga rato ya kwanza, ya pili, ya tatu, akafukua furushi.
As he dig the first one to the third, it take out something strange.
Ndani ya ile furushi kulikuwa na nguo ya ndani ya mwanamama,
In that package, there was clothes of a woman.
nguo ya ndani ya mtoto wa kike
There was a clothes of a small girl,
kama umri wa miaka 10.
just like 10 years.
Akafukua ndani hapo kulikuwa kuna soksi mbili za mtoto mdogo wa kiume
And also there were two socks of a small boy
zimefungwa mafundo matatu matatu kila socks,
that was tied in three partitions.
na katikati yake kuna kisu.
And in the middle there was a knife.
Alivyoniambia hivyo nikamwambia Mungu asante
I tell God, thank you.
kwa kuwa hapa kuna sehemu ambapo watoto wangu wanafunguka na mimi pia ninafunguka.
Because you have revealed the witchcraft, and my generation has been set free.
Amen.
Nikampigia mmoja wa mtumishi tulioko nao hapa kwenye hii madhabahu,
I call one of the minister at the altar.
Ndio.
akaniambia mtoto wako amefunguliwa.
Your child has been delivered.
Amen.
Nikarudi nyuma kuweka katika kumbukumbu,
And then it reminded me
mtoto wangu wa kike alipofikisha umri wa miaka 10
when my daughter reached 10 years,
alipata ugonjwa wa kifafa.
he had a problem with his health.
Amekuja tukazunguka sana, ameponea kwenye madhabahu kwa neema ya madhabahu.
He was healed at the altar.
Nikarudi nyuma kipindi huyo mtoto wa kiume anapata ugonjwa wa mgongo,
And I was reminded when my other son had a problem of back pain.
alikuwa ni umri wa zile socks, yani kana kuzivaa zile socks.
It is the same age as I found those socks.
Nikachukulia hili tatizo lilifungwa pale.
And I took it that that is where it was, they were hold.
Baada ya hapo nikampigia tena yule dada simu,
I called that sister.
nikamwambia hivyo vitu vifiche uvilete madhabahuni.
I tell her, hide those witchcraft stuff and bring it to the altar.
Jana akavileta hapa.
He brought those witchcraft stuff at the altar yesterday.
Jana asubuhi nikampigia yule mtoto aliokuwa anaumwa uti wa mgongo.
In the morning, I called my child which had a problem in back pain.
Ndio.
Nikamuuliza, hivi huo unaumwa mgongo au kiuno?
Do you have a problem at your back or at your waist? I was asking him.
Akaniambia mama, nimepona.
He answered. He was healed.
Glory to Jesus.
Celebrate Jesus. He was healed.
Namtukuza sana Mungu.
I celebrate God so much.
Amen.
Nampenda sana Mungu.
I love God so much.
Nampenda sana babangu wa kiroho na mamangu wa kiroho.
I love my spiritual father and my spiritual mother.
Glory to Jesus.
Amina, asanteni.
Thank you.
Imagine nguo za ndani za mtu,
Tafakari, it is the closest, the inner clothes of somebody.
socks za mtoto,
The boy socks
alafu na kisu katikati.
and the knife in the middle.
Ni watu wangapi ambao hatima za watoto wao na familia zao zimefukiwa kwenye ardhi?
How many people their destiny has been bewitched and been held down at the ground?
Ngoja nikupe siri moja.
Let me tell you something.
Hivi unajua kwa nini wachawi wanapenda makaburi?
Do you know why witchcraft love they love cemeteries?
Wangapi waliwahi kujiuliza kwa nini uchawi mwingi uko kwenye makaburi?
Why a lot of witchcraft is done at the cemetery?
Kuna kitu kimoja ambacho wana wa Mungu hawajui.
There is something people of God does not know.
Ardhi hii imebeba na imefukia na imekula hatima za wengi.
This earth has swallowed a lot of destiny.
Kuna watu wamekufa ni maprofesa lakini hawajaacha chochote nyumbani kwao.
There are people die that prophet, but they do not leave anything.
Wako kwenye ardhi.
They are at the ground.
Kuna siri wachawi wanaijua.
There is a secret that witches know.
You see, mchawi anaweza akatumia hata hatima ya mtu aliyekufa kumfaidisha mtu mwingine.
A witch can use a destiny or a star of somebody who dies to cause somebody who lives to succeed.
Even stars. Kuna nyota nyingi zimefukiwa kwenye makaburi.
There are a lot of stars that have been buried at the cemetery.
Sio kama naongea na mtu.
I don't know if I'm speaking to somebody.
Watu wengi wamekufa na hawakutimiza malengo yao.
A lot of people die and they never reach to their destiny.
Wachawi wanajua namna ya kuyatumia.
Witches know how to use your destiny.
Ndio maana huwa wanaendaga kwenye makaburi kutafuta hatima ambazo hazikutimia,
That's why they go at the cemetery to find the destiny that was never used, the star that was never reached to their destiny.
nyota ambazo hazikufikia kwenye malengo, kuwapa watu ambao ni mimi na wewe.
To give people that, that is you and me.
Umenielewa?
Do you understand?
Kama mtu anaamini akichukua nguo yako, akichukua kitu fulani na akaweka manuva kama alivyoweka,
If somebody believes, if he can take a close of something from you and use it in witches, and you have been captured to,
wewe unafungwa milele. Kuna mtu amesimama mbele yako right now
there is somebody standing before you right now.
anayesema kila kilichofukiwa chini kinachokuhusu,
That's everything that is been hidden in the ground concerning you.
kilichotamkiwa jina lako, jina la familia yako, jina la biashara yako, popote kilipo hiyo ardhi itapike katika jina la Yesu.
Anything that was mentioned, your name, the name of your family, the name of your business. Kalambro.
EMMTV, God with us.